Iondoke, high blood pressure iondoke, blood sugar ikae normal in the name of Jesus, ikae sawa sawa kwa kutakaswa damu, sawa sawa na Yoeli 3:21. Kama hakuna umuhimu wa kutakasa damu, ili andiko lisingelikuwepo. Discuss. Nipe tena hiyo 21. Kuna watu bado hawajanielewa. Nataka niombe kwa imani. Unajua kuomba kwa imani maana yake ni kuomba sawa sawa na neno la Mungu. Biblia inasema kama hufanyi kitu kwa imani ni dhambi. Niwekee hilo neno hapo. Hebu tusome wote tena, 1 2 3. Nami nitaitakasa damu yao ambayo sijaita. Inawezekana damu yako imetakaswa kwa sababu umekombolewa, lakini ya mjomba, ya dada mkubwa imetakaswa kwa damu ya Yesu. Ndio maana yangu ya kwamba wote tukombolewe familia. Maanake damu nzima ya uzao wa Mayala ikombolewe kwa damu. That's what I mean. Hicho ndicho nachomaanisha. Hii ni serious business. Kwa hiyo nilikuwa nikipokea simu, baba nasumbuliwa na hiki, nikamwambia welcome to the club. Lazima tukomboe hiyo damu. Lazima tuitakase. Kwa sababu daktari bila damu hawezi kujua vilivyoko mwilini. Bila damu na maji yanayotoka kwenye njia ya uchafu hawezi kujua. Lazima hii mikondo yote apime na vingine. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Lazima uchafu wote uondoke kwenye damu yako. Vyote vinavyochafua, vyote vinavyochafua, milango yote ya uchafu. Kwa sababu kule ndiko kuna magonjwa yanaonekanaga. Au hamjanielewa? Kuna vikopo vichupa huwa mnapewa cha damu na vingine viwili, wanza kuambia leta na choo hiki, leta na choo hiki. Kwa nini choo? Choo kimeficha nini? Kuna kitu mle ndani ambavyo lazima vishughulikiwe na damu ya Yesu. Nilikwambia mwili wa mwanadamu una mifumo. Kuna mfumo wa kutoa uchafu, excretory system. Excretion ikigoma, problem. Unaweza ukavimba tumbo, watu wakafikiri umelogwa, kumbe hamna, ni mifumo tu imegoma. Damu ya Yesu ikatakase, damu ya Yesu ikatakase, damu ya Yesu ikatakase, damu ya Yesu ikaoshe, damu ya Yesu ikomboe damu yako na familia yako asubuhi ya leo. Tena ikiri kwamba Bwana takasa damu yangu. Omba na mimi sala. Bwana Yesu, nakushukuru kwa nguvu ya ukombozi ipatikanayo ndani ya damu ya Yesu, ndani ya damu ya Yesu. Asante kwa kunikomboa. Asante kwa kunitakasa. Asante kwa kunisafisha. Damu yangu kufanana na damu yako, damu takatifu isiyokuwa na waa wala kunyanzi wala uchafu wa aina yoyote ile. Bwana, nakuja mbele zako. Ikiwa kuna damu ambayo haijatakaswa ndani yangu, katika familia yangu, katika ukoo wangu, naomba uitakase Bwana. Naomba ututakase Bwana. Takasa damu yangu, takasa damu yangu, takasa damu yangu, damu ya familia yetu, damu ya mlango wa baba yangu, damu ya mlango wa mama yangu. Takasa damu, takasa Bwana, safisha Bwana, ioshe Bwana, ondoa magonjwa, ondoa uchafu, ondoa vimelea vya magonjwa mbalimbali, magonjwa ya kansa, magonjwa ya moyo, magonjwa ya damu. Nitakase Bwana, takasa damu yangu, hata kama damu ilichafuka kwa mlango wa babu, kwa mlango wa bibi. Takasa damu yetu, damu ya Yesu. Takasa damu yangu, takasa ukoo wangu, takasa uzao wangu. Uwe na damu yako, damu iliyo safi iliyomwagika msalabani, itutakase na magonjwa yote, katika jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi. Nakwambia ukifanya haya mazoezi utaanza kuona unakuwa mwepesi. Maumivu ya vichwa kila wakati yatakuwa yanaondoka. Stress zitapungua.
Mwinjilisti akanipigia simu jana, baba siwezi. Nikamwambia inuka, tuombe hapa, karibu kazini, lazima tukomboe damu hiyo. Nikaomba naye, nikamwambia nenda hospitalini, wakigundua atakachogundua takasa kwa damu ya Yesu. Mchungaji msaidizi akaniambia jana, magoti baba, mpaka huku chini unaye na vime. Nikamwambia welcome to the club, ingia takasa damu. Si yuko hapa. Kuna mtumishi alikuwepo hapa asubuhi anasema alitokewa na mapele kama vile akafikiri amepata mpox. Dr. Dan Mbiso asubuhi alisema. Akakumbuka nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Alifuatilia yale mahubiri ya Jumapili, akaiapply, ikaondoa mapele. Na leo kasimama kwenye zamu. It works my brother. It works. Tumia damu ya Yesu, usiache inakaa msalabani. Inakaa tu inaning'inia. Tumia kubomoa viambasa, kubomoa migongano na migogoro. Bomoa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Basi tunakwenda kuomba kwa ajili ya faraja. Nilikuwa naweka utangulizi tu preamble, lakini huu ni mwezi wa visitation kuanzia tarehe 1 Mei. Si ni mwezi wa wafanyakazi? Mtatembelewa. Mtatembelewa watumishi. Kwa hiyo mruhusuni tu Yesu awaonyeshe yale ambayo amefufuka kwa ajili yake. Baba, pokea sifa. Tunakushukuru sana kwa ajili ya ndugu yetu Stephen Defa ambaye umemtia nguvu na mkewe na familia mpaka sasa. Asante Bwana kwa kumwonyesha wema wako, na asante kwa kumpigania yule mzee. Na nakushukuru madaktari na wote waliomhudumia katika uhai wake. Sifa na heshima ni za kwako. Mazishi yanapofanyika leo yakafanyike kwa utukufu wa jina lako. Baba, tunakuja pia kwa ajili ya shemeji yake na mzee wetu Seni, ndugu yetu Francis Nicodemus ambaye amelazwa Muhimbili. Bwana, tunamleta kwako pale Sewaji, kitanda namba 19. Tunamfunika kwa damu yako kwanza, alafu tunamtakasa kwa damu yako. Damu yake Bwana, tunaituma damu yako Yesu Kristo ingie kwenye ule mwili, ikaondoe magonjwa, ili damu yako ijae kwenye mfumo wote wa damu, ili kila aina ya maradhi yaliyopita kwa njia ya mlango wa damu yaondoke kwenye mwili wake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba pia kwa ajili ya wagonjwa. Kama wewe unaumwa huko humu ndani, weka tu mkono wako kifuani ama kichwani, tuombe hapa mara moja. Baba, nakushukuru sana kwa ajili ya damu ya ukombozi, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Nanyunyiza damu yako Yesu kwenye kila utosi wa kichwa, kwenye kila utosi wa kichwa, kwenye kila utosi wa kichwa wa kila mgonjwa, kila aliye na udhaifu. Nanyunyiza damu yako Yesu kwa yule anayenitazama online na yule ambaye Bwana amelipokea neno hili kwa imani. Nanyunyiza damu yako Yesu Kristo, kama damu ya kondoo, damu ya mwana wako Yesu Kristo ilivyo na nguvu, ipate kutakasa, ipate kuosha, ipate kusafisha na kuondoa kila viini na vimelea vya magonjwa kwa damu ya Yesu. Kwa kupigwa kwako walishapona, kwa kupigwa kwako tulishapona, kwa kupigwa kwako tulishapona, kwa kupigwa kwako tumepona, kwa jina la Yesu. Asante kwa uponyaji, asante kwa muujiza uwe Bwana. Sifa na heshima na utukufu ni za kwako katika jina la Yesu. Magonjwa ondokeni, maradhi yaondoke kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho mbaya ziondoke kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nalifunika kanisa lako kwa damu ya Yesu. Nalificha kanisa lako ndani ya kilindi cha damu ya Yesu Kristo iliyo na nguvu kuliko damu zote, damu inayonena mema juu yetu. Tuendelea kututakasa, endelea kutakasa damu zetu, endelea kutakasa taifa, endelea kutakasa Watanzania wote, endelea kutakasa kizazi chetu, endelea kutakasa Bwana dunia hii kwa damu yako. Takasa ulimwengu kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo. Na watu walioamini waseme amen. Piga Yesu makofi, na unaweza ukaketi katika uwepo wa Bwana. Na huo ndio mwisho wa kipindi cha maombi. Don't forget, mwezi wa 5 usisahau ni mwezi wa kutembelewa, kutokewa na Bwana wote. Alafu nitakwambia mwezi wa 6 nishapewa mpaka mwezi wa 7. Na hiyo ndio neema iliyoko ndani ya Kristo.
Wingu la Bwana litatuatamia kila mahali, tutatembelewa, hakuna kitakachozuia. Ndio. Na Mungu abariki.
Tuongeze makofi tumtukuze Mungu. Amen. Watoto wetu sasa karibuni ili muweze kuombewa muende katika darasa lenu. Mjumbe wa Synod Mzee Kilaba, naomba upite uombe watoto wetu.
Karibuni watoto, karibuni, tusogee, tusogee tu, tusogee, tusogee. Tutakapo fika wote mbinguni kwa Mungu, tutashukuru neema ya Yesu milele. Basi wazazi, tusimame tuombe kwa ajili ya watoto hawa. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, uliahidi kwamba dunia hii tutaijaza kama ambavyo ulituelekeza. Na kuijaza dunia katika population ni kupitia watoto. Na watoto hawa ni zawadi tu ambayo umetupatia. Lakini ukatupa zawadi yenye masharti na maelekezo kwamba tuwalee katika njia iwapasayo, ili hata wanapohama kwenye hatua ya utoto kuelekea hata uzeeni wasisahau. Hatua ambayo sasa tumeiendea ni kwenda kuwapa mafundisho watoto hawa ambayo yatawakumbusha jinsi ulivyo mkuu kwao. Yatawafundisha kwamba wewe hakika ndiye muumba wao, lakini si muumba wao tu, ni muumba hata wa wazazi wao. Kwa hiyo itawatamanisha kujua hata wazazi wao umewaumba wewe. Kwa hiyo Mungu, wewe utabaki kuwa Mungu wao na utabaki kuwa mkuu kuliko hata wazazi wao sisi. Kwa hayo Mungu, tunaomba Roho Mtakatifu wako akawe mwalimu kama kazi na jukumu lake lilivyo, akawatumie watoto hawa kuelewa yale wanayofundishwa. Lakini Mungu wetu wa mbinguni, walimu wanaowafundisha pia wanahitaji kufundishwa. Roho Mtakatifu yule yule akawafunulie na kuwafundisha na kuwaelimisha walimu yale yanayowapasa kuwafundisha watoto hawa, ili wakabaki katika njia ya kukutukuza na kukujua wewe. Baba, tunakushukuru kwa sababu utaenda kuyafanya haya, maana ndio jukumu lako kuyatenda haya. Na sasa wanapoondoka kuelekea kwenye sehemu zao za mafundisho, nenda nao Mungu, usiwaache. Utulivu ukawepo katika madarasa yao, lakini pia wakapokee sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tunaomba, amen. Amen.
Asante mzee kwa ajili ya kuombea watoto wetu.
Sasa kanisa, tunaingia katika kipindi kingine kizuri cha kumtukuza Mungu kwa matoleo. Sasa tuandae matoleo yetu ili kwamba tukamtukuze Mungu, tukamtolee Mungu shukurani, tukatoe asante kwa Mungu wetu, lakini tukatoe zaka kama ulivyo wajibu wetu. CVC, naomba msogee mahali hapa, mtatuongoza wakati tunaendelea kutoa zaka, toa sadaka, tutakuwa mkiimba. Na nimuombe sasa mama mchungaji Mahona, takuja uombe kwa ajili ya sadaka. Karibu mama.
Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu wa mbinguni, Baba yetu unaishi na kutawala, watoto wako asubuhi tumekuwa hemani mwako Bwana, tumekula na kunywa vya rohoni na tunaendelea Bwana, lakini ni wakati mwingine tena ambao Bwana umekupendeza watoto wako, tunaenda kukutolea Mungu sadaka zetu. Katika vingi ulivyotupa Bwana, vichache tunakurudishia wewe Bwana. Tubariki Bwana tunapoenda kutoa Bwana, ili matoleo yetu Bwana na sadaka zetu zikaweze kupata kibali mbele zako. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen.
Zawadi gani mimi nitamtolea
Karibuni kwa ajili ya matoleo ya zaka sasa, na matoleo yetu bado yana shukrani kwa ajili ya nguvu ya ukombozi ndani ya damu ya Yesu. Mwezi wa 3 na wa 4 yote matoleo, na matoleo ya mwezi wa 5 yataanza na ya kutokewa, ya shukrani ya kutokewa, visitation.
gani? Oh, nitamtoa Bwana wangu ila roho. Baba pokea hizi tena, oh, uzijaze, oh, yeah. Oh, Baba pokea sifa hizi tena uzijaze baraka pia na roho yangu. Baba pokea sifa hizi tena uzibariki, oh, uzijaze baraka pia na roho yangu. Mimi nitoe Zako pia na roho. Oh, Baba, pokea sifa tena. Oh, usicheze. Pia na roho yangu. Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki, uzijaze baraka, oh, pia na roho yangu.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya zaka hizi, ukayaongeze mapato ya wote waliokutolea zaka mara 100 kama ulivyoongeza ya Isaka. Mazao yao katika kila mifumo ya mapato ukayazidishe na kuiongeza mara 100 katika jina la Yesu. Kama ambavyo mama mchungaji ameomba kwa ajili ya matoleo, tunakushukuru pia kwa ajili ya kuwaongezea hawa wanaokwenda kukutolea mazao yao na mapato yao mara 100 katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa hii ndio sadaka yetu ya Jumapili ya mwisho ya miezi hii miwili ambayo tumekuwa tukikushukuru kwa ajili ya nguvu ya ukombozi iliyoko ndani ya damu ya Yesu Kristo. Wako wanaotoa kwa njia ya online sasa hivi wanatumia mitandao tulio nayo kwenye screen, ukawaongezee mazao yao, kwa sababu sadaka ni mbegu na matoleo haya ni mbegu, yanakwenda kufanya kazi itakayozaa matunda mara 100 kama matunda ya Isaka na mazao ya Isaka. Ukabariki Bwana mapato na mazao, ukayaongeze mara 100 katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Ikiwa ni Jumapili yetu ya kumalizia sadaka ya shukrani ya ukombozi. Asante.
maisha ya Yesu, tutayapata majibu ya utakatifu. Tuvae utu wema, tuwe waaminifu kwa Mungu, tuwe watu wema, tumuweke Yesu mioyoni. Tuvae utu wema, tuwe waaminifu kwa Baba, tuwe watu wema, tumuweke Yesu moyoni. Yeah, la, la. Wema wako ni akiba, yeah. Wema wako ni hazina, yeah. Bwana wewe ni mwema, asante Yesu. Yeah. Wewe ni mwema, mwema sana. Maana jaribu lina thamani yake hujengwa na uvumilivu huzaa matunda tena mema. Jaribu lina unapopita pana sababu, hilo unalopitia linakujenga. Vumilia matunda mema. Jaribu lina thamani yake ukivumilia, kama utasubiria, endelea kutulia, uzaa matunda mema. Jaribu lina thamani yake, na thamani yake, kama utavumilia, utasubiria matunda mema. Tujifunze kutoka kwa Yesu, tuyaishi maisha ya Yesu, tutayapata majibu ya utakatifu. Tuvae utu wema, tuwe waaminifu kwa Mungu, tuwe watu wema, tumuweke Yesu mioyoni. Tuvae utu wema, tuwe waaminifu kwa Baba, na tuwe watu wema, tumuweke Yesu mioyoni.
Amen. Tuongeze makofi na vigelegele kwa namna ambavyo tumeendelea kumtukuza Mungu wetu. Na sasa tuandae mioyo yetu kabisa tunapokwenda sasa kuingia katika kipindi kizuri cha kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo praise team, naomba mpande hapa juu tuongoze kwa wimbo wa kuabudu, na meza iandaliwe pale mahali pale ambayo tunaitumia kwa ajili ya mahubiri. Mhubiri wetu wa leo ni mchungaji mteule, sio mteule, ni mchungaji sasa kamili. Kumbe sikuwepo. Oh, Martin Mahona. Makofi mengi na vigelegele. Mchungaji, nimekurudisha nyuma, lakini hiyo ni neema. Asante sana baba, leo yuko tayari kutuletea neno, na sasa nisome somo la pili. Somo la pili natoa katika kitabu cha Mithali, sura ya 4 mstari wa 23. Mithali ya 4 na ule mstari wa 23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Narudia tena. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Na wakati mchungaji atakuwa akija mahali pale, mwenyekiti wa CVC utamsogeza mchungaji na kumwombea, kumweka tayari kwa ajili ya kuleta neno. Karibuni. Praise.
Hallelujah, hallelujah. Jesus. Unaweza kusimama kwa miguu yako tukamwabudu Bwana. Hallelujah, hallelujah. Bwana anaishi. Bwana anaishi. Amen. Unaishi Bwana, wewe ni halisi. Acha nikuabudu. Unaishi, unaishi Bwana, wewe ni halisi. Acha nikuabudu. Unaishi, unaishi Bwana, wewe ni halisi. Acha nikuabudu. Unaishi, unaishi wewe. See, you are the living God. Acha nikuabudu kwa sababu unaishi wewe Bwana, unaishi Bwana, wewe ni halisi. Acha nikuabudu wewe Bwana, acha nikuabudu wewe Bwana, unaishi Bwana, wewe ni halisi. Acha nikuabudu wewe, acha nikuabudu. Oh, Yahweh, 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 acha nikuabudu, unaishi. Hey, yeah. Yahweh, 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 oh, acha nikuabudu. Oh, Yahweh, Yahweh, acha nikuabudu wewe. You are the living God, you are. Oh, Yahweh.
Tumeingia nywani mwako Mungu wetu asubuhi na dhuhuri hii ya leo ili tuje tukuabudu wewe. Hicho ndicho kilichotuleta nyumbani mwako siku ya leo, tuje tukuabudu wewe Bwana, tuje tukusifu wewe Mungu wetu, tuje kwako na haja ya mioyo yetu kwako e Bwana. Tunakutukuza, tunakulihimidi jina lako, jina lipitalo majina yote, kwamba katikati ya ibada hii tutakwenda kuhudumiwa sisi sote.
Tuko tayari sasa kukusikiliza kupitia mtumishi wako, mtumwa wako, Mchungaji Mahona anayesimama sasa kuleta ujumbe wa neno lako. Tunamweka mikononi mwako Mungu wetu, umtumie sawasawa na upendavyo. Nasi tuko tayari tufungue masikio yetu ya rohoni tuweze kukusikia. Utusaidie Mungu wetu tuweze kukusikia, na kwamba maneno haya, neno lako itakapokuja limhudumie kila mmoja wetu sawa sawa na mahitaji yake. Tukitoka hapa tuseme hakika Mungu wetu umetuhudumia sawa sawa na kusudi la neno lako. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Piga makofi kwa Bwana. Unaishi.
Bwana wewe ni halisi, acha nikuabudu. Una Bwana unaishi wewe, Bwana wewe, Bwana wewe, acha nikuabudu. Let me worship you, the King of Kings. Maana unaishi wewe, Bwana wewe, acha nikuabudu wewe, acha nikuabudu wewe, Bwana unaishi. You are the King of Kings. We will bow down to the God alone. You are the living God. Oh, Yahweh. Acha nikuabudu. This is more than a mystery. What you did in my life. Yahweh, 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 Yahweh. Acha nikuabudu wewe. This is more than I'll ever think. Oh, Yahweh, Yahweh, Yahweh. Acha nikuabudu, unaishi. Oh.
Oh. Hebu mpigie Bwana Yesu tena makofi. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Asanteni sana praise team. Kazi yenu ni njema. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Nalisalimia kanisa kupitia jina la Bwana. Mungu akubariki sana. Na mimi leo ninaandika historia kwa mara ya kwanza kuabudu pamoja na baba mchungaji. Tangu niwasili hapa. Leo ni mara ya kwanza kumuona amekaa hapo na mimi nikiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana siku nyingine tu huyo huyo huyo, lakini leo imempendeza Mungu tuwe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema uponyaji kwa waliovunjika moyo. Uponyaji kwa waliovunjika moyo. Kwa nini tunajifunza somo hili? Lengo la somo hili kumsaidia Mkristo ajue umuhimu wa damu ya Yesu katika kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Sisi tunaelewana vizuri hapo? Uponyaji kwa waliovunjika moyo. Kwa nini tunajifunza somo hili? Likusaidie wewe Mkristo na ambaye wewe hujaokoka ujue kwamba kupitia damu ya Yesu ina umuhimu mkubwa sana katika maisha yetu, katika kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Pigie Bwana Yesu makofi. Yaani kati ya chenga na tikitaka aliyopigwa shetani ni Yesu kutoa damu yake.
Kwa sababu hakunaga mahali ambapo shetani alitengeneza damu. Haipo. Sana sana atatumia damu ya nyama, ya ndege, damu ya kuku, damu isiyo ya ng'ombe, damu ya mbuzi. Lakini Yesu akasema aligundua kwamba kwenye damu kuna uhai. Ndio maana mliona asubuhi hapa tunaambiwa kwamba kuna damu ambazo zimesafishwa, zimetakaswa, na kuna damu zingine ambazo hazijatakaswa. Neno hili likusaidie unapoingia mwezi wa 5. Ni mwezi ambao Bwana anakwenda kukutembelea katika jina la Yesu aliye hai. Sasa ili Bwana akutembelee ni lazima uhakikishe kwamba moyo wako uliyevunjika moyo, ambao utakao kuvunjika moyo, dawa pekee ni damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini maana ya moyo? Ukienda kwenye Biblia unaweza kukuta wanakuambia ni nafsi iliyo hai, moyo, ama ni kiungo kinachotumika kusukuma damu, ni moyo, ama ni kiini cha uhai wa kitu, ni moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ama unaweza kukuta mahali wameandika utu wa ndani, anazungumzia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa somo letu kama ambavyo umesikia kwenye kile kitabu cha Isaya ile sura ya 61 mstari wa kwanza, Biblia inasema roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Biblia inapotaja kuvunjika moyo, kuna mahali pengine inataja waliokufa moyo. Kuna mahali pengine neno kuvunjika moyo wanataja kama waliojeruhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana na neno amejeruhiwa, maana yake amevunjika moyo. Ukikuta mtu amevunjika moyo, maana yake amevunjika moyo. Ukikuta mahali amekufa moyo, ujue amevunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kati ya mission ambayo wana wa Israeli walikuwa wanapitia baada ya sura ile ya 60 Isaya anawaambia ondoka ukangaze kwa kuwa utukufu wa nuru yako imekuzukia. Baadaye walipita kwenye kipindi kigumu sana, kikawapelekea wana wa Israeli kuvunjika moyo na kukosa tumaini kiroho na kimwili. Ndipo nabii Isaya anaambiwa, waambie wana wangu nawaletea neno la matumaini. Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenipaka mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili niwagange waliovunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili ulikuta tena kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18 na kuendelea. Linakuja kutimia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapozungumzia moyo, kuna vitu ambavyo moyo haukuumbiwa kuvibeba. Ukibeba hivyo vitu, huo moyo automatically utavunjika, automatically utakufa, automatically utajeruhika. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza kabisa, moyo haukuumbiwa kubeba kitu kinachoitwa dhambi. Yaani wakati Mungu anautengeneza moyo wa mwanadamu, hakuumbia ili uweze kubeba dhambi. Ukibeba dhambi unakufa. Hii tunaiona kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 18 ule mstari wa 4 anaposema roho zote ni mali yangu. Kama vile roho ya baba ilivyo mali yangu, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na mazoea ya kutenda dhambi, which means una maana kwamba moyo wako utaonekana umekufa, lakini unatembea. Ukienda kitabu cha Ufunuo sura ya 3 nakwambia unalo jina la kuwa hai, lakini ndani yako unaonekana umefanyaje? Umekufa. Vile vile moyo haukuumbiwa kubeba hasira. Moyo haukuumbiwa kubeba kitu kinachoitwa hasira. Ukibeba hasira, moyo unaweza ukavunjika, moyo unaweza ukafa, moyo unaweza ukajeruhika. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema muwe na hasira, jua lisichwe. Kwa maana yake moyo umepewa uwezo wa kubeba hasira masaa 12 tu. Likiingia saa 13 utaanza kudiscuss. Ile saa 13 maana yake hauna uwezo tena. Paulo anawaambia kwenye Waefeso sura ya 4. Anawaambia kabisa muwe na hasira ila msitende.
Alafu jua lisichwe kabla uchungu hujafanyaje. Sasa baada ya hapo jua likichwa tu, maana yake kuanzia asubuhi mpaka saa 12. Lile saa la 13 likiingia, moyo kama haujasamehe, maana yake unaweza ukavunjika, ukajeruhika na vile vile ukafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atusaidie. Mungu si mwingi wa hasira, ila Mungu ana hasira. Lakini hasira ya Mungu haitendi dhambi, inatenda haki. Lakini hasira ya mwanadamu ikiwepo ya kutosha, itamfanya atende dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moyo haukumbiwa kubeba hasira. Moyo una uwezo wa kubeba hasira kwa masaa kadhaa tu. Vile vile moyo haukuumbiwa kubeba uchungu. Ukibeba uchungu moyo, maisha yako yataenda polepole miaka mingi sana. Hivyo vitabu vinatuambia hivyo. Biblia inatuambia hivyo. Moyo ukibeba uchungu, matokeo yake mambo yako yatakwenda taratibu, mwaka kwa mwaka, taratibu, usogei, usogei. Ningekuwa na muda ningekupitisha kwenye maandiko hayo. Vile vile moyo haukumbiwa kubeba lawama. Ukiwa mtu wa kulaumiwa mara kwa mara, wewe una hakika moyo wako utavunjika, moyo wako utakufa, moyo wako utajeruhika. Vile vile moyo haukuumbiwa kutokusamehe watu. Moyo haukuumbiwa kile kitu kutokusamehe. Yaani moyo uliumbwa ili uweze kusamehe. Mwambie jirani yako, huu moyo nilionao umeumbwa kwa ajili ya kusamehe. Alafu muulize, ehe, mbona hujasamehe sasa? Muulize alafu, kwa nini hujasamehe mpaka leo? Mwaka ule uko naye, mwaka ule uko naye. Sema hivi, ukimbeba mtu kwenye moyo wako, umebeba na kilo zake zote. Kama akiwa na kilo 100 kama za kwangu, umenibeba na kilo zangu 100. Sasa mwaka wa kwanza utatembea na mimi, mwaka wa pili utatembea na mimi, mwaka wa tatu, mpaka utakaposema sasa basi. Ukisema sasa basi, Mungu anaingilia kati, anakuponya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa moyo ukivunjika, moyo ukijeruhika, moyo ukifa, huwa kuna magonjwa yanajitokeza. Magonjwa haya ni magonjwa ambayo kwa kweli ukienda kwa matabibu watakwambia kwa kweli tumejaribu kuchunguza na utaalamu wetu tumeshindwa. Watakwambia kama wanajua mambo ya kiroho, sema hebu tafuta makanisa ambayo wanawaombea watu ama makanisa yale ya kiroho wanaweza kukusaidia. Kwetu sisi pamoja na utaalamu wetu tumeshindwa. Sasa hapo ndipo mwamba anaingilia kati kupitia damu yake ya thamani iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya kusafisha na kuondoa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mko tayari niwaonyeshe sasa, baada ya moyo kujeruhiwa, kuonekana umekufa, huwa kuna magonjwa yanaingia kupitia kujeruhiwa kwako, kupitia kuvunjika kwako na kupitia kufa kwako. Kuna magonjwa yanapita kwa sababu umeacha nafasi, umeyapa nafasi kupitia kwenye moyo wako. Sasa hili neno likusaidie wewe ambaye unategemea kuingia mwezi wa 5 kukutana na Bwana Yesu, ukutane ukiwa unajua siri hii. Lakini hata wewe ambaye umejeruhika, likusaidie hili somo kuvuka kufikia mwezi wa 5 kukutana na Yesu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mko tayari nianze kuonyesha sasa magonjwa ambayo sasa sio kila gonjwa ambayo nakufundisha hapa kwamba inasababishwa na moyo. Hapana, usinikoti hivyo. Kuna yale magonjwa ambayo wataalamu wetu wakifika mahali wanasema sasa tumeshindwa. Sasa ukija kwa mwamba huku anakuambia haya yametokea huku huku huku. Kwenye nini? Wapi? Kwani moyo uko wapi eti? Moyo uko wapi? Jamani, hebu tuwekee Mhubiri sura ya 10 mstari wa 2. Kwani moyo uko wapi eti? Lazima mjue na moyo ulipo.
Mhubiri sura ya 10 mstari wa 2. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 2. Hebu soma hapo na mimi tusome pamoja. Au na mimi nakosea? Moyo wake mwenye nani? Uko wapi? Sasa mbona mnaonyesha kushoto? Mbona mnasonta kushoto? Au na nyinyi ni wapumbavu? Wewe kama mpumbavu sawa, wewe sema kama mimi ni mpumbavu sawa, onyesha huko kushoto. Haleluya! Wangapi mnanielewa? Kwa ni lazima ujue kwamba haya magonjwa yamekaa kwenye mkono wako wa kuume, ambapo moyo wako huko huko, na moyo wako kwa sababu ulijeruhika, na moyo wako kwa sababu ulikufa, na moyo wako kwa sababu ulionekana umejeruhiwa, umekufa, umevunjika. Ujue chanzo cha hayo magonjwa yanatokea kwenye moyo wako upande wa kuume. Bwana Yesu asifiwe. Kwani nani anapenda kuambiwa mpumbavu? Hayupo. Ila basi tu. Sasa ukijeruhiwa, ukifa moyo ama ukivunjika moyo. Sasa ngoja nikuonyeshe hapa sasa. Ili andiko kabla sijakuonyesha hapa. Yeremia sura ya 51 mstari ule wa 52. Nimekuambia hivi, moyo una tafasiri tatu kama ukiharibika, unakufa ni kuvunjika, kuna kujeruhiwa huko anamaanisha kuvunjika. Sasa anaongea Yeremia 51:52, kwa sababu hiyo siku zinakuja, asema Bwana, nitakapozihukumu sanamu zake na katika nchi yake yote waliojeruhiwa wataugua, waliovunjika moyo wataugua, waliokufa moyo wataugua. Kuna mtu mmoja akasema, mbona sielewi ile andiko? Sasa uelewe kwamba waliovunjika moyo wataugua, waliojeruhiwa moyo wataugua, waliokufa moyo wataugua. Pigie Bwana Yesu makofi. Lakini iko neema asubuhi ya leo, damu ya Yesu inakwenda kukuponya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hasa hapa walikuwa naabudu sanamu zao. Tunaelewa kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu, eh? Sasa alipoamua kuwashughulikia, Mungu alijeruhi mioyo yao, alivunja mioyo yao walipokuwa naabudu sanamu zao. Akasema, angalia siku zinakuja nitakapozihukumu zile sanamu zao, kwa sababu mimi ni Mungu mwenye wivu, nitawajeruhi mioyo yao, na si kuwajeruhi tu, alafu nitaachilia na magonjwa ataingia kwenye mioyo yao. Jambo la kwanza, mimi naongelea magonjwa sugu, magonjwa sugu. Jambo la kwanza ni ubovu wa mifupa. Unasababishwa na moyo kuvunjika, unasababishwa na moyo kufa, na unasababishwa na moyo kufanya nini? Kujeruhiwa, si ndio? Twende na maana hizo tatu. Ubovu wa nini? Wa mifupa. Yaani unaweza ukasikia huku kama ambavyo jana nilishuhudia kidogo hapa. Yaani unaweza ukashikia hata kusimama, unaweza kushindwa kusimama. Yaani wewe tukikwambia tuimbe pambio sasa hivi hapa tusimame, huwezi kustahimili kwa sababu mifupa ina shida. Nenda moyo uendavyo. Nenda moyo uendavyo kwenye wala wataalamu, lakini hawatashindwa. Lakini yuko mwamba, yuko mwamba, yuko mwamba, yuko mwamba ambaye anaweza kutatua tatizo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kile kitabu cha Misali ile sura ya 17 mstari wa 22. Misali 17:22. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Hebu sema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Bali roho iliyopondeka hukausha mifupa. Halo? Bali roho iliyofanyaje? Kumbe roho inayopondeka inakwenda kukausha mpaka nini? Wale madaktari mnajua kwenye mifupa huko na majoint huko kuna kwaga na mafuta fulani hivi. Kuna kwaga na nini? Sasa hayo inakwenda, moyo unakwenda kuyakausha yale mafuta. Moyo unakwenda kufanya nini? Madaktari nyosheni basi mikono hivi tutambue uwepo wenu. Safi kabisa. Mama unajua, yani kumbe moyo, hebu sema kumbe moyo.
Kama sitasamehe, hebu sema kama sitasamehe. Kama nikiruhusu uchungu au nikatenda dhambi, moyo ukishajeruhika, kitu inachokifanya ni kukausha mifupa. Bali roho iliyopondeka hukausha mifupa. Hakuna maombi yanayokausha mifupa. Hakuna neno la mtu linalokausha mifupa, isipokuwa ni moyo wenyewe unakwenda kukausha nini? Kumbe moyo una uwezo mkubwa sana isee. Yaani moyo una uwezo wa kwenda mpaka kwenye mifupa na ukakausha ule mifupa. Kwa nini? Kwa nini mifupa inakauka? Hebu tuone jibu liko hapa kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 8. Mtumaini Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, wala usizitegemea akili zako mwenyewe. Ule mstari wa 6, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Mstari wa 7, usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ujiepushe na uovu, itakuwa afya mwilini pako, itakuwa afya mwilini na mafuta mifupani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa akili ili tuzitumie. Hatujapewa akili ili tuitegemee. Sasa unapoitegemea akili, mwisho wa siku akili, moyo unakwenda kustaki. Ukishastaki tunaanza kusikia mafuta ya kwenye magoti huku, kwenye jointi, moyo ukishirikiana unakwenda kukausha. Lakini unapomcha Bwana na kumtumaini Bwana, Biblia inasema itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dawa ili usiendelee kuitegemea akili yako, mche Bwana. Tegemee Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Ndio maana Paulo anawaambia Wafilipi, msijisumbue kwa neno lolote. Unaposumbuka na mambo ya dunia hii, itapelekea huku mifupa yako kupata shida. Unapojisumbua na mambo ya dunia hii, hatujaumbwa ili tusumbuke. Tumeumbwa ili tumtumaini Bwana kwa mioyo yetu yote. Sasa hapa anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, na haja zenu zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatupaswi kutegemea akili. Ukitegemea akili italeta shida mpaka kwenye mifupa. Sasa ndio maana madaktari wanakwenda kushindwa kule, wakishashindwa kwamba tafuta makanisa ya kiroho. Sasa makanisa ya kiroho ukija utakutana na neno la Bwana. Neno la Bwana ukikutana nalo na kufyeka na unakuwa huru mbali kabisa na mateso uliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ubovu wa nini? Wa mifupa. Ugonjwa wa pili, vidonda vya tumbo sugu. Kumbe vidonda vya tumbo, kama moyo wako umejeruhiwa, kama moyo wako umekufa, kama moyo wako umeugua, ni rahisi sana moyo huo kuruhusu mlango wa mtu kuugua vidonda vya tumbo. Kuna vidonda vya tumbo vinashambulia ule utumbo mkubwa na utumbo mdogo. Sasa nyie wataalamu mnajua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sasa kwenda mbali sana huko, mnaelewa kuna utumbo mkubwa na utumbo mdogo. Sasa hebu tuangalie kitabu cha Mithali sura ile ya 26. Tutasoma mstari wa 22, tunaruka tunasoma mstari wa 28, tunaruka tunasoma mstari wa 20, tunarudi tena mstari wa 22. Nasoma kama ilivyoandikwa. Mstari wa 26, maneno ya mchongezi ni kama vitoweo. Maneno ya mchongezi ni kama vitoweo, naye hushukia pande za ndani za wapi? Maneno ya mchongezi unapoyasikiliza. Halo? Halo, hebu sema maneno ya mchongezi. Unapoyasikiliza Hayapiti, yani yakipita tu kwenye, yani hayana shida kukaa kwenye moyo, yanakwenda moja kwa moja kwenye utumbo. Yanakwenda moja kwa moja nini? Maneno ya nani? Anasema hivi, maneno ya mchongezi. Kwani amesema yanakwenda kwenye moyo? Hakuna. Maneno ya mchongezi ni kama vitoweo, nayo hushukia pande za ndani za tumbo. Ehe, ule mstari wa 28. Ulimi unenao uongo huwachukia wale ulio wajeruhi. Yaani kwamba ulimi unenao uongo huwachukia wale ulio wajeruhi, na kinywa cha kujipendekeza hutenda uharibifu. Sasa unamwona mtu anajipendekeza kwako, maana yake anakuja kutenda uharibifu. Si unajua wale mashushushu wanasemaga kwa Kiswahili cha sasa wanasema kwamba, wanasemaje? Chawa. Wanasema nani? Sasa chawa akija, ana maneno, lakini hayo maneno ya chawa sio mazuri. Hayo maneno ya chawa sio mazuri, maana yake atashuka moja kwa moja mpaka kwenye utumbo. Hebu angalia ule mstari wa 20. Moto hufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitina hakuna. Inakoma kabisa. Na bila mchongezi fitina hakuna. Angalia ule mstari wa 21, kama makaa juu ya makaa. Turudi tena mstari wa 22. Maneno ya mchongezi ni kama vitoweo, nayo hushukia pande za ndani za nini? Za tumbo. Ndugu zangu, kipo kizazi kinaitwa kabisa kizazi cha hayo maneno. Mithali sura ya 30 mstari wa 14. Kuna kizazi cha watu ambao meno yao ni panga, maneno yao ni makali, maneno yao ni sumu, na vigego vyao ni kama visu, ili kuwala maskini waondolewe katika nchi na wahitaji katika wanadamu. Sasa anapokuja huyu kukuachilia yale maneno, lengo lake anataka kwenye hiyo nafasi uondolewe. Lengo la kwamba nataka kwenye huduma hiyo utoke. Sijui unaimba, atakuja na maneno yake. Lengo kubwa nataka uache huduma ya kuimba. Lakini liko neno la Bwana linalosema ukiingia katika bonde la kukata maneno, hiyo biashara inakuwa haipo tena katika ulimwengu huu tulionao. Ili wewe unapokaa maneno hayo unayapokea, yapokea, kija nagonga tu kwenye mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu na mtumishi wa Mungu ambaye kwa kweli najifunza vitu vingi sana. Najifunza vitu vingi sana. Na nyinyi mjifunze basi mnaokaa kwenye maofisi, mnaokaa kwenye maofisi. Kuna ofisi moja hapa tunaingiaga hapa, mchungaji. Ukifika kwenye ofisi yake kama una ajenda nyingine zitapigwa buti, zinapigwa buti. Hebu sema napigwa buti. Huyu baba ukifika, Bwana Yesu asifiwe, mtasalimiana vizuri, anakukaribisha kiti hichi hapo. Kabla ya yote tuombe. Mtaomba, kisha maliza akamwambia, karibu nakusikilize. Yaani hupati nafasi ya kuingiza maneno ya mchongezi. Unapataje? Unapataje? Upate nafasi. Hata kusikiliza, hata kama utaleta ya kwako, hebu tu hata yaani unasema tuonge hiki. Yaani atajitahidi kukutengeneza pasipo kupokea yale. Kwa sababu gani? Sisi watumishi tunapokea maneno mengi sana. Hata nyinyi maofisini kwenu mnapokea maneno mengi sana. Lakini usipomtanguliza Bwana hapo, maana yake hayo maneno. Umesikia bwana mchungaji? Yaani eti jana walikuwa nakusema hivi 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 hivi. Alafu na mbaya zaidi anaongea utafikiri kwamba vile anamfurahisha anayempelekea maneno. Sikiliza kabisa baba mchungaji, nilimrekodi. Si unamsikia? Hebu msikilize mwenyewe. Sikilize mwenyewe. Kama unafikiri nakudanganya, msikilize huyu hapa. Msikilize huyu hapa. Kwani mimi naogopa? Huyu hapa sasa sikiliza. Sasa anayeyapokea hayo maneno, mama yangu we, anayeyapokea hayo maneno kama moyo wake hauko vizuri, tutegemee kuona vidonda vya tumbo sugu. Tutegemee kuviona vidonda vya tumbo. Hujawahi kuona mtu anakusemesha akasema, hebu subiri, Tumbo linakata kabisa. Alafu wakati huo anatamani kwenda hata chooni kabisa wakati huo. Alafu akienda chooni hakuna choo. Hebu subiri kwanza, unasema kwamba umesemaje? Huko ameshika nini? Kwa nini asishike moyo? Hayana nafasi kupita kwenye moyo yale. Yanakwenda moja kwa moja kwenye utumbo. Yakishafika kwenye utumbo, unasikia acha jamani. Unasemaje? Yaani huyu ambaye nilimsaidia juzi, huyu hakunisema hivyo, huyu. Usinitanie bwana, kweli? Ushamsikia anafanya hivi, imeenda. Sasa asiposhughulikia hiyo kuna uchungu utaingia. Umeelewa vizuri? Usiposhughulikia kuna uchungu utafanya nini? Utaingia. Ukishaingia ule uchungu unakwenda kutengeneza sasa kale yale maneno yanakwenda kugonga kwenye ile utumbo. Madaktari si mnajua vile vinyongo vilianza kutumbo. Kile kinyongo kinatema kwenye utumbo mkubwa pip, na ule mtumbo mdogo pip, kwa sababu nyongo imeshindwa kubeba pip, utumbo unaanza kuugua, ukuungua. Ukishaungua tunaanza kuona vidonda vidonda vidonda. Ukishakupima kwenye microscope wenzetu kwenye madarubini yao wanaona sasa, aisona vidonda vikubwa. Una vidonda vikubwa. Watatibu we, watatibu we, watatibu we, lakini wapi? Mwisho wa siku wewe daktari kama ni mtu wa kiroho atakwambia we tafuta wachungaji. Kija kwa wachungaji tukuta naambia iko damu ya Bwana iliyomwagika pale msalabani, hiyo ndio uwezo wa kusafisha na kuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kipo kizazi cha watu hao. Angalia Zaburi ya 58:4. Sumu yao mfano wake ni sumu ya nyoka. Hao watu. Kama unataka kubisha, angalia ile Zaburi ya 55 mstari wa 12 mpaka mstari wa 14. Zaburi ya 55 12 mpaka 14. Kwa maana aliyenitukana si adui. Kama angekuwa adui, ungefanya nini? Si ungenyamaza tu. Kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu si anichukiae. Kama ndivyo ningejificha asinione. Angalia. Bali ni wewe mtu mwenzangu. Hebu sema mtu mwenzangu. Rafiki yangu. Hebu sema rafiki yangu. Niliyejua naye na wewe sana. Ehe, ule msao unaofuata. Tulipeana shauri tamu. Tukatembea nyumbani kwa Mungu pamoja. Nikakwambia Bwana mimi nimenunua shamba, bonge la shamba. Alafu mimi Bwana nimekwambia sasa hivi mwaka huu ninaoa, nimepata mchumba. Nimepata mume, nikuonyeshe, nimuonyeshe. Alafu mchongeze akija sasa na kugeuka naambia unajua mimi na muda mrefu sijaolewa. Sasa unaonaje? Unaonaje hii ngoma hii unaonaje? Sasa nakuzunguka hapo, akishakuzunguka matokeo yake ndio hivyo tena. Unaona kile kizazi kinaanza kufanya nini? Kukubadilikia. Kukubadilikia. Huyu ni mwenzangu. Nilimuonyesha mchumba wangu, sasa ndio amekuwa wa kwake tena. Tayari. Wewe mwenyewe ndio umeuza siri ya kambi. Wewe mwenyewe ndio unauza siri ya kambi. Oh, sijui nimejenga nyumba, sijui na nini nini. Mwenzako hata tofali tu hajui ina bei gani. Alafu kwa sababu ni shosti. Shosti mnapiga kabisa kwa pia. Na vile vidole vile vya Sinza vile vya kwa kule Manzese vile vya hivi. Unavinyoosha. Unafikiri kwamba sasa hapo ndio unamsaidia ama unampa habari njema. Mwambie jirani yako utakuwa umeuza kambi. Siri ya kambi. Umeuza siri ya kambi. Ambapo baadaye inakuwa ni bunduki kubwa. Hiyo bunduki ikiachiwa huko ndio inakwenda yale maneno yanakuwa ni makali. Yanakwenda kunyoa kwenye utumbo. Naona sasa vidonda vya tumbo vimekuwa sugu. Vidonda vya tumbo vimefanya nini? Adui aje kutoka Bagamoyo. Adui yako hawezi kutoka wapi? Bagamoyo. Wala hawezi kutoka Butimba kule. Umo umo. Kwani Waswahili walikosea kusema kikulacho? Ah? Walikosea. Na Yesu alikosea kusema kwamba adui wa mtu ni wa? Ah? Mwambie jirani yako usijiaminishe sana. Ni sawa unampenda lakini usijiaminishe. Ngoja mimi nihame hapo. Ugonjwa wa ngozi unaona unaweza kukufanya wewe ukaonekana kama mzee, kumbe hata umri wako hujafikia uzee.
Yaani ni ugonjwa wa ngozi. Na wenyewe unasababishwa na moyo kuvunjika, kufa ama kufanya nini? Leo mimi leo sihubiri, nafundisha. Leo mimi sihubiri, nafundisha. Ugonjwa wa ngozi. Yaani kiukweli mtu unamtazama umri wake ni mdogo. Unaona kama kwani mtu tunamtambua kwenye nywele? Mbona watoto wadogo tu siku hizi wana mvi? Wana nini? Tunamtambua mzee Mbeke kwamba ni mtu mzima tukimwangalia usoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna siku moja baba mchungaji, kuna mahali nilienda nikarudi. Akasema, mdogo wangu naona sasa uso wako. Sasa mdogo wangu naona sasa uso wako. Sasa unakuja unakuja. Nikamwambia kwani baba mchungaji? Unajua, mimi najua. Akasema mimi najua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, unaweza kumuona mtu umri wake kabisa ni mtu mdogo, lakini usoni ni kama vile mzee, kama vile wa miaka 60, 70. Kumbe hata miaka 60, 70 hana. Ni nini sasa? Hebu sikiliza. Sikiliza hapa. Kitabu cha Mithali ile sura ya 15 mstari wa 13. Moyo wa furaha huchangamsha uso. Hebu sema moyo wa furaha huchangamsha uso. Bali kwa huzuni ya moyo roho hupondeka. Hebu sema roho hupondeka. Kumbe kinachofanya uso uchangamke ni moyo uliochangamka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu mtu, hebu angalia hapa Mithali 14 mstari wa 10 na ule mstari wa 13. Miwili tu mstari. Moyo hujua uchungu wa nafsi yake, wala mgeni haishiriki furaha yake. Hata wakati wa kucheka moyo huwa na huzuni. Yaani huyo mtu hata ukimchekesha hivi atakuwa anakutazama tu. Yaani lete makomedia unaowajua. Chekesha we yupo tu. Basi tuimbe, tufurahie, basi tumshangilie Bwana. Tusifu basi na kuabudu mwenzetu. Yaani lete vikwazo vya kumchekesha. Chekesha na wewe, hacheki. Si ndio maandiko nasema hata wakati wa kucheka moyo huwa na huzuni, na mwisho wa furaha ni uzito wa moyo. Yaani akitaka kucheka moyo unakuwa mzito. Akitaka kufurahi moyo unakuwa mzito. Akitaka kuchangamka moyo unakuwa mzito. Kwa nini? Kwa nini? Sasa huku nje tunaanza kuona dalili sasa ya huyu mtu kuonekana kama vile nitaka kuwa mzee, kumbe sio mzee. Anataka kuwa kumbe sio mzee. Lakini siku akikosea ama neema ya Bwana ikamtembelea, akapata neno la uzima likamponya, utaanza kumuona anabadilika kama vile kinyonga, utaanza kumuona anajiumula kama vile linyoka. Sasa anakuwa mpya, anasema tulifikiri wewe ni mzee, kumbe ni kijana namna hii. Ndio, mimi ni kijana, Bwana amenibadilisha, damu yake ndio imenibadilisha na kunifanya kuanzia sasa niwe kijana. Damu ya Yesu imenirejesha kuwa uzima, yaani uzee wangu unarejeshwa kama tai. Ndio. Hebu mtazame jirani yako uso. Anaonekana mzee au anaonekana mzee? Mwambie Bwana, Bwana yuko hapa kwa ajili ya kunibadilisha. Mimi nakimbia kipanda uso kisichokoma. Kipanda uso kinasababishwa hii sasa, ngoja tuone hapa. Kipanda uso kisifanya nini? Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 35. Wasome Biblia mnaelewa. Nikitaja tu hii Kumbukumbu 28 mnajua kwamba kuna baraka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Alafu ule mstari wa 15 mpaka mwisho ni laana zinazosababishwa na mtu kutokusikia neno la nani? Kutokusikia maagizo ya nani? Sasa angalia, usipofanya hivyo impact yake ni hii hapa.
Kumbukumbu 28 mstari wa 35. Bwana atakupiga magoti na miguu. Kwa mchungaji atakupiga magoti na miguu. Alafu anasema kwa jipu lililo zito, kwa jipu lililo usilopata kupozwa. Yaani wauguze we kipanda uso wapi? Tokea wayo wa mguu mpaka utosi wa kichwa. Yaani kichwa nauma kichwa, eh? Nauma kichwa. Yaani kipanda uso kisichofanya. Alafu pigo limeanzia wapi? Limeanzia kwenye miguu. Alafu linapanda we mpaka tunaanza kuona sasa yani ese, yani ngoja tu niende hospitali. Yaani kichwa kigumu. Yaani utawatafuta maspecialist wa magonjwa ya vipanda uso. Utawatafuta we. Mungu anakutazama tu. Utawatafuta we. Mungu anakutazama tu. Ile mwisho wa siku kigundua ukaja magotini kwa Bwana, ukamwambia Mungu nisamee kwa sababu nimeshindwa kutii maagizo yako. Kuanzia leo Baba nitakase. Damu ya Yesu inapita inatakasa dhambi, inakufunika. Na Biblia inasema kwamba akusamee maovu yako na akusamee magonjwa yako na dhambi zako, akusamee na kukuponya na magonjwa yako yote. Bwana akusamee maovu yako na kukuponya na magonjwa. Kwa nini? Kumbe kuna magonjwa mengine ili upone ni lazima urudi kwa nani? Kwa toba. Toba ina mambo makubwa mawili. Toba ina mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza la toba huwa linaondoa uhalali wa shetani kuendelea kukusumbua. Alafu jambo la pili la toba linampa Mungu uhalali wa kuingilia tatizo ulilo nalo. Kwa hiyo kuendelea kuomba toba, Mungu namkaribisha ili ashughulike na tatizo ulilo nalo. Nataka nikwambie, uzunguka huko, umezunguka huko, lakini atakwambia neno la Bwana liko hapa. Mungu anachotaka urudi, tubu mbele za Bwana, mwambie Bwana, kwa tendo hili nilikukosea, naomba nirehemu. Kupitia damu yako ya thamani itapita, itasafisha na itaondoa. Bwana kusamehe maovu yako na kukuponya na magonjwa yako yote. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Homa zisizokoma, udhaifu, yani homa zisizokoma, kuzoofika mwili, presha isiyokoma. Yaani homa zisizokoma, kuzoofika mwili na presha isiyokoma. Na yenyewe inasababishwa na moyo kuvunjika, moyo kufa na moyo kujeruhika. Haya, ngoja tuone sasa. Pengine unaweza kukosa nguvu na macho kukosa nuru. Sasa sijasema wote mliovaa miwani mna shida hii. Maana anasema kukosa nguvu na macho kukosa nuru. Sasa kama macho yakikosa nuru, utavaa miwani? Sasa ukimtembelea huyu mtu, hebu ngoja tuone Zaburi ya 38. Ule mstari wa 5 mpaka wa 12. Zaburi ya 38 mstari wa 5 mpaka wa 12. Jeraha zangu zinanuka zimeoza. Huyu ni Daudi anaongea. Daudi huyu anasema jeraha zangu zinanuka, zimeoza kwa sababu ya upumbavu wangu. Daudi alikuwa anajua kabisa kuna maneno hapaswi kuyapokea. Alikuwa anajua, unajua mpumbavu sio kwamba mtu asiyejua. Mpumbavu ni yule anayejua anapaswa kufanya nini alafu afanye. Huyo ndo mpumbavu. Sasa Daudi anasema jeraha zangu zinanuka, zimeoza kwa sababu ya upumbavu wangu. Nimepinda na kuinama sana. Yaani sasa inakupelekea mpaka unakuwa, yani badala ya kutembea hivi tukuone wima. Mfano kama mimi unaona mrefu hivi. Sasa mnaona tu siku moja natembea nimeinama hivi. Kwa mchungaji imekuwaje tena? Kumbe kuna maneno yamefanya. Bwana hii. Anasema nimepinda na kuinama sana mchana kutwa. Yaani mchana kutwa utakuwa unamuona tu anatembea hivi. Hivi. Inuka basi, simama vizuri, siwezi. Hivi. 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 Angalia ule mstari unaofuata. Anasema nimekwenda nikihuzunika. Yaani hao watu hawa, yani waajabu sana. Yaani umenionea, wananionea kabisa. Yaani mchana kutwa uone kuhuzunika tu, kulalamika tu, kulalamika tu. Yaani uko hivi, kulalamika tu. Yaani ukutana ni mlalamishi tu. Kwa nini? Moyo unahuzunika. Mstari wa 7, maana viuno vyangu vimejaa homa. Hebu sema viuno vimejaa homa. Mmeona homa inakotokea?
Umeona homa inakotokea? Inatokea wapi? Sasa usipoipeleka damu ya Yesu kwenye viuno, itaondokaje hiyo homa? Wewe meza chloroquine zako, sijui meza Panadol, wewe meza tu, meza. Mwambie jirani yako meza. Wewe meza tu. Lakini ipo siku utahitaji msaada ambao yuko mwamba anayeweza kuingia mpaka kwenye viuno vyako. Damu ikapita huko, ikasafisha na kuondoa homa. Huyo anasema na viuno vyangu vimejaa homa, wala hamna uzima katika mwili wangu. Yaani ukimkuta Daudi wakati huo, yani umisha gine, yani naamisha gasagala sagala, yani kwamba nimeamka niko ovyo ovyo. Yaani hakunaga siku yeye ukamkuta ni mzima. Kila siku tu limehamia hapa, limehamia huku, limehamia hivi, limekuja hapa, mara kichwa. Yaani hakunaga siku ambayo utamwambia ukamkuta akwambia nimeamka salama, hamna. Haya, anasema hivi, nimeugua kwa fadhaa, anasema wala hamna uzima katika mwili wangu. Nimezoofika na kuchubuka sana, ndio vidonda vya tumbo hivyo. Nimeugua fadhaa ya moyo wangu Bwana, haja zangu zote ziko mbele zako. Mnaona nagundua Daudi, kuugua kwangu hakukustirika. Mstari wa 10, moyo wangu unapita pita. Hebu sema moyo wangu unapita pita. Sasa hiyo ni pressure hiyo. Hebu sema pressure. Hebu sema moyo wangu unapita pita. Hiyo ni pressure. Pressure kila wakati. Wengine inapanda, wengine inashuka. Wengine mnajua wale ile ya kupanda ipo na ile ya kufanya nini? Na ya kushuka mnajua ipo. Lakini sasa Daudi anasema moyo wangu unapita pita. Unapita pita. Moyo wangu unapita pita. Na akaendelea kusema kwamba nguvu zangu zimeniacha, nuru yangu nayo imeniondoka. Wanipendao na rafiki zangu wanasimama mbali na pigo langu. Maana yake utapata na kaloka kukataliwa kwa sababu ya udhaifu ulionao. Wale marafiki zako, ndugu zako hawapata nafasi tena ya kuwa na wewe. Wapigie simu, unaweza kupiga simu lakini hawezi kupokea simu zako. Wataona tu, huyu naye amezidi, huyu naye amezidi, huyu naye amezidi, amezidi. Anaacha kupokea simu kwa sababu najua tu ajenda yake, anaomba hela kwa sababu ya udhaifu alionao. Nami nataka nikwambie, pamoja na udhaifu wako, rudi msalabani. Yesu anayo damu ya kuweza kukuosha na kukutoa kabisa hayo maradhi ulionao. Anaendelea kusema, wanipendao rafiki zangu wanasimama mbali na pigo langu. Naam, karibu zangu wamesimama mbali. Nao wanaotafuta uhai wangu hutega mitego, nao wanaotaka kunidhuru hunena mabaya na kufikiri hila mchana kutwa. Halo, namalizia haya magonjwa. Hebu mwambie jirani yako, haya magonjwa chanzo chake ni nguvu za giza. Haya magonjwa chanzo chake ni nguvu za giza. Angalia Waefeso sura ya 4 mstari wa 26 na 27. Mwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Ule mstari wa 27, wala msimpe ibilisi nafasi. Ndio maana nikakupa ushuhuda mzuri tu. Wewe ingia kwenye ofisi za watu wanaojua nguvu ya maneno. Ukiingia tu anakuambia naomba tuombe kwanza. Naomba tufanye nini? Unafikiri anacholenga ni nini? Analenga kuyakata yale maneno. Analenga kuyakata yale maneno. Na kufundisha na wewe ulioko ofisini kule. Unapomkaribisha mtu ofisini kwako, omba naye. Amjue Mungu wako. Amjue unayemwabudu wewe. Ukiingia tu unasema naomba ungekupendeza kidogo kabla kikao chetu hatujakianza, hebu tumshukuru Mungu kwanza. Yaani hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho inakusaidia kukata ile maneno. Hebu Yoeli 3:14 mtuwekee hapo. Yoeli 3:14. Muone Yoeli 3:14. Yoeli 3:14. Anasemaje Yoeli 3:14? Kitabu cha Yoeli sura ya 3 mstari wa 14. Anasema tusome wote kwa pamoja sasa. Makutano makubwa, makutano makubwa. Anarudia mara mbili mbili. Makutano makubwa, makutano makubwa, makutano makubwa, makutano. Wamo katika bonde la kukata maneno. Kwa maana siku ya Bwana i karibu. Katika bonde la kufanya nini?
Hebu tuangalie waraka wa kwanza wa Korinto sura ile ya 6 mstari wa 4 na wa 5. Mwangalie Paulo naye anawaambia Wakorinto. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 6 mstari wa 4 na wa 5. Anasemaje? Anasemaje? Basi angalia Paulo anachowaambia Wakorinto. Basi mkiwa na mahali panapohukumiwa mambo ya maisha haya, mwawaweka kuwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa. Endelea. Nasema hayo nipate kuwatahayarisha, kuwapa tahadhari. Je, ndivyo kwamba kwenu hakuna hata mtu mmoja mwenye hekima awezaye kukata maneno ya ndugu zake? Umeona hiyo kitu? Umeona hiyo kitu? Kwa hiyo uwe kwenye biashara yako, anapokuja mtu ambao unamuona huyu anaweza akanijeruhi, omba naye. Unapokuwa kwenye ofisi yako akaja mtu mwelewielewi, omba naye. Ukiwa kanisani, kabla ya kuanza huduma, omba, omba, omba. Omba. Kwenye kampuni yako, omba. Kwa sababu hakuna silaha iliyo nzito ya kuweza kuharibu moyo wa mtu isipokuwa maneno. Moyo haujeruhiwi kwa bunduki, haujeruhiwi kwa kisu, unajeruhiwa kwa maneno makali. Sasa ili adui asipate nafasi, jifunze kuomba na huyo mtu. Jifunze kumshukuru Mungu, mwambie Mungu, tunakwenda kuanza mazungumzo na huyu mtumishi wako. Hekima itokayo kwako ndio ikatusaidie katika kikao hiki, katika mazungumzo haya. Na kuambia hivi, hata kama akija na umbea wake utaishia huko. Akija na maneno yake yasiyofaa ataishia huko. Akija na maneno yasiyofaa ataishia huko. Na mtabaki mnalitukuza jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Angalia kitabu cha Ayubu ile sura 24 mstari wa 12. Ayubu 24:12. Anasema watu huugua toka mji ulio na watu wengi, kama Dar es Salaam, si ndio? Anasema hivi, watu huugua toka mji ulio na watu wengi. Dar es Salaam sina watu wengi? Kwani hakuna wanaougua? Watu huugua toka mji ulio na watu wengi. Kumbe mji ulio na watu wachache hawauguagi. Eti kule kuna mji ambao hauna una watu wachache, wao hawaugui. Lakini mji ulio na watu wengi, watu wanafanyaje? Anasema watu huugua toka mji ulio na watu wengi, na walio wachache hawaugui. Na roho yake aliyejeruhiwa hupiga ukelele. Na roho yake aliyevunjika moyo hupiga ukelele. Na roho yake iliyokufa hupiga ukelele. Wala Mungu haangalii upumbavu. Umeona hilo neno? Wala Mungu haangalii nini? Pumbavu, kwa sababu unajua kabisa, tumesoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 4, linda sana moyo wako kuliko yote maana huko ndiko zinakotoka chemchem za nini? Za uzima. Moyo wako ulinde kuliko unavyolinda simu yako. Linda moyo wako kuliko unavyolinda mume wako. Linda moyo wako kuliko unavyomlinda mkeo. Linda moyo wako kuliko unavyolinda watoto wako. Moyo ni kitu cha kwanza kabisa kuliko hata yote unayoyalinda, kwa sababu huko ndani ndiko zinakotoka chemchem za nini? Moyo ukijeruhiwa, manake moyo hautapata chemchem, hautatoa chemchem za uzima. Hautatoa chemchem za uzima. Nami nataka nikwambie, kwa Yesu yote yalimalizika. Pale Kalvari yote yaliisha. Kwa hiyo tunao ujasiri mkubwa wa kupaingia patakatifu pa Bwana kwa nguvu ya damu ya Yesu. Praise and worship team. Karibuni tumwabudu Mungu. Mimi nataka nikwambie, unaona kabisa una ugonjwa ambao kibinadamu unaona kwako ni mateso. Yesu yuko hapa leo kwa ajili ya kukuponya. Yesu yuko hapa leo kwa ajili ya kuganga moyo wako. Tusimame. Tusimame. Unahisi kabisa unaweza ukaja ukaomba pamoja na mimi na kukaribisha, na kukaribisha. Kuna upako wa kuponya watu leo hapa. Kuna upako wa uponyaji uko hapa. Kuna nguvu ya Mungu ya kuponya iko hapa.
Jesus. Tumwabudu Mungu sasa. Tumwabudu Mungu.
Uliahidi wewe Bwana huniachi,
Yes.
hata mwisho wa dahari ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Uliahidi wewe Bwana huniachi,
Karibu mpendwa, tuombe. Mungu yuko hapa kwa ajili ya kukomesha hayo mateso.
hata mwisho wa dahari ulisema huniachi.
Maandiko nasema unawaza nini juu ya Bwana? Maana yeye atakwenda kukomesha hayo mateso na hayatainuka mara ya pili.
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Jesus. Siku zote
Mimi ninaiweka imani yangu kwako.
Bwana.
Oh, uliahidi wewe Bwana, you never leave me.
Uniachi.
Hata mwisho wa dahari ulisema,
Hata mwisho wa dahari ulisema uniachi.
you never leave me. Oh, wewe ni Mungu uliye
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
every day, every hour. Oh, mimi ninaiweka imani yangu
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba.
in your hands, Lord. Oh, uliahidi wewe Bwana
Uliahidi wewe Bwana uniachi.
uniachie hata mwisho wa dahari ulisema, ulisema, oh, wewe ni Mungu uliye mwaminifu.
Hata mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Yeah. Oh, mimi ninaiweka imani yangu
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba.
kwako. Oh, Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Oh, Yesu, huyu Yesu ninakupenda. Oh, Yesu, wewe Yesu rafiki mwema. Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu wewe ninakupenda. Yesu wewe, huyu Yesu, huyu Yesu,
Rafiki mwema.
Yesu, Yesu wewe, huyu Yesu wewe. Just how I love you, Jesus.
Yes.
Oh, Yesu wewe.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Oh, oh, Yesu wewe, Yesu wewe.
Mithali 17 huo mstari wa 22. Naomba niwekee lugha zote za Kiingereza mbili. Wakati huo mchungaji anaendelea kuweka mikono, nataka nikwambie kwamba uponyaji tayari, mkono wa Bwana uko juu yako. Naona kabisa kuna watu wengi sana wako huko, lakini wana shida ya mioyo, ila kwa sababu ya personality test, kwa sababu ya personality umejificha, lakini kaa tu, Bwana atakukuta hapo hapo. Mwambie tu Mungu, niko hapa, nigonge tu hapa hapa, niponye tu hapa hapa.
Mithali 22, Mithali 17:22. Sasa good medicine, Biblia inatambua neno medicine ni cheerful heart. Kumbe dawa nzuri ni moyo uliochangamka. Kwa hiyo tunakuombea Mungu auchangamshe moyo ili uanze kuzalisha dawa wenyewe. Mwili umeumbwa kwa staili hiyo. Ndio maana kuna kitu kinaitwa white blood cells na red blood cells. Yaani mwili una hormones huwa zinazalishwa kila wakati. Kuna aina mbalimbali za hormones, muda siwezi kuzitaja hapa. Kuna dopamine pamoja na zingine zingine ambazo huwa zina mahusiano sana na uponyaji automatic, bila kunywa kidonge unapona. Sasa ndani ya moyo ndio kiwanda cha dawa. Pale ametumia neno good medicine. Mimi nasema moyo wa mtu, amesema a cheerful heart is good medicine. Kwa hiyo moyo ni kiwanda cha dawa. Moyo uliochangamka unazalisha dawa za uponyaji. Moyo uliovunjika unazalisha magonjwa. Kwa hiyo kiwanja cha magonjwa ni moyo, na kiwanda cha uponyaji wa dawa nzuri ni moyo. Ngoja nikwambie, Yeremia 17 mstari wa 9. Wakati huo mtumishi anaendelea, Yeremia 17 mstari wa 9, nipe lugha zote mbili. Hallelujah. Kuna kitu kinatokea, something is happening here. Baba, asante kwa kutuponya. Baba anatuponya hapa. Naomba nipe hiyo Yeremia 17 mstari wa 9. Lugha zote mbili. Anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Una ugonjwa wa kufisha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba magonjwa yanayofisha watu, yanayowaua watu yako kwenye moyo. Maana yake ni kwamba ndani ya moyo kuna magonjwa yanayopita mle ambayo hayawezi kukuacha salama. Na ndio maana pale amezungumza kwenye lugha ya Kiingereza, kuna kitu amekitaja pale, anazungumzia but the heart is deceitful above all things and beyond cure. Maana yake hakuna uponyaji, lazima ufe tu. Who can understand it? Sasa moyo unapopata ile good medicine, unapochangamka, unabadilisha kila kitu. Jesus my Lord. Yaani unabadilisha kila kitu, unaanza kuzalisha hormone na dawa mwilini, unaanza kuzalisha wenyewe. Shida ya mifupa iko very clear, ni scientific research. Yaani ukiwa na uchungu lazima tu utafune ute wa mgongo, lazima tu utafune. Mama yangu aliugua uti wa mgongo, wakasema afanyiwe operation pale Lugalo. Watu wa kusaini, mimi nikakataa kwa neno. Sikuweko physically, nikasema si sign kwa sababu najua shida huo mgongo. Baadaye nikakaa na mama nikamwambia tuanze kumuondoa mmoja mmoja uliyembeba miaka yote. Tukaanza kubandua mmoja baada ya mwingine ambao amewashikilia, akaanza kuwasamehe na muongoza sala toba kuwasamehe fulani, na kusamehe, uko huru kuanzia sasa. Fulani na kusamehe, uko huru kuanzia sasa. Tukawabandua wote, nikamwambia ukitulia tena utakuwa unaniandikia. Miezi mitatu kila saa 7, saa 6 mpaka saa 7 mpaka saa 8 lunch time tunaomba kwa simu, tunawabandua. Hakufanyiwa operation, aliishi miaka 10 mpaka alipofariki. Kwa sababu Mungu aliniambia akifanyiwa operation atakufa siku hiyo hiyo. Kwa sababu shida yake sio ya operation, ana uchungu. Oh yes Lord. Baba, asante kwa kutuponya. Baba, asante kwa kutuacha huru na maradhi haya. Na damu ya Yesu Kristo itutakase. Itutakase kanisa. Itutakase. Kuna mioyo iliyovunjika. Kuna mioyo hapa ina maumivu makali. Na Bwana aponye moyo wako, huo uchungu uondoke. Mwambie Bwana ondoe huo uchungu, mwambie Bwana. Mwambie Mungu nisamehe kwa kutunza uchungu badala ya kutunza habari njema kwenye moyo wangu. Mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Mungu akusamehe. Na ujifunze kusamehe. Unavyozidi kuwabeba wanazalisha adrenaline mwilini, baadaye inatafuna vitu. Nataka nikwambie, endelea kusamehe. Kama kuna mtu wengine ni kusamehe tu, samehe. Na wewe uliyejifanya kwamba uko salama na hauko salama, Mungu akurehemu huko huko uliko.
Mungu akurehemu. Na ninyi mnaoniangalia kwenye screen, na Mungu akurehemu, Mungu akuponye. Ondoa hayo, waondoe kwenye moyo wako. Watoto waliokukosea wewe mzazi, wasamehe tu, wasamehe tu, waondoe, wabariki tu, wewe usilaani, wabariki tu, wabariki tu, ili moyo uchangamke. Na Bwana akupe changamko, akupe changamko, akupe changamko la moyo, maana hiyo ndio dawa nzuri katika jina la Yesu. Hiyo ndio dawa nzuri. Sema na mimi sala. E Mungu Baba, E Mungu Baba, kwa damu ya Yesu. E Mungu Baba, naomba vyombo mpunguze sauti kidogo chini.
Ee Mungu Baba,
E Mungu Baba, kwa damu ya ukombozi iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu, ninatumia damu hiyo hiyo kumimina kwenye moyo wangu na kumimina kwenye moyo wangu.
Ee Mungu Baba, kwa damu ya ukombozi iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu, natumia damu hiyo hiyo kumimina kwenye moyo wangu na kumimina kwenye moyo wangu.
Sasa namimina damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu.
Sasa namimina damu ya Yesu Kristo.
Safisha moyo wangu, safisha moyo wangu. Kila uchungu na uondoa sasa kwa damu ya Yesu. Uchungu ondoka kwa damu ya Yesu. Uchungu ondoka kwa damu ya Yesu. Uchungu ondoka kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu naijaza kwenye moyo wangu. Kila uchungu, kila magonjwa, kila udhaifu yaondoke kwa damu ya Yesu. Baba, naruhusu changamko la moyo liingie ndani ya moyo wangu. Ewe moyo wangu, ewe nafsi yangu, kwa nini kuinama? Inuka sasa, pokea changamko kwa jina la Yesu. Ewe moyo wangu, ewe nafsi yangu, simama ndani yangu, changamka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, changamka kwa jina la Yesu, changamka kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa kunipa dawa nzuri ya changamko katika moyo wangu. Kila aina ya huzuni na kila aina ya masikitiko, kila aina ya majuto, kila aina ya malaumu, kila aina ya mawazo yaliyoniondolea furaha yako yanaondoka sasa kwa damu yako Yesu. Amen. Pige Yesu makofi mengi sana. Pige Yesu makofi mengi sana. Unaweza ukarudi kwenye nafasi yako, na kama una sadaka yako ya shukrani achia. Ndio ukombozi unaendelea. Tarehe 30 tunamalizia ili dirisha. Ili dirisha maalum. Sio kwamba ukombozi hautaendelea. Nataka nikwambie tu liliachiliwa kwa ajili ya AICT Chang'ombe na wadau wetu. Liliachiliwa kwa kusudi maalum. Kwa hiyo ukombozi utaendelea bado, lakini hili lilikuwa ni dirisha la siku 60. Sasa litafunguka dirisha jingine ili Yesu aingie, aingiage kwenye moyo wenye uchungu, aingiage mahali ambapo kuna shida. Ndio uweza na nguvu za Roho Mtakatifu zinavyofanya kazi. Mpige Yesu makofi. Mpige Yesu kwa ajili ya mtumishi wake. Pigie kwa ajili ya mtumishi wake. Hakika oh, Mahona, nimemuona Bwana. Mungu akubariki sana mdogo wangu. Pige Yesu makofi na mama kwa maandalizi mazuri. Ayo jana, ayo anaambia mchungaji kuanzia kwenye magoti hapa mpaka chini. Nikamwambia Mahona, Mungu tayari ameshakupa solution. Leo nimeiona. Mungu akubariki sana. Na Mungu atukuzwe katika madhabahu yake anapoleta uponyaji namna hii. Amen.
Amen. Amen. Makofi mengi, makofi mengi, vigelegele kumtukuza Mungu kwa neno hilo la uzima lililopita katikati yetu. Naamini kila mwenye sikio amesikia. Sasa ni kuchukua hatua.